Na kumwelewa Mungu vizuri. Na hii itakuwa ni nafasi yetu nyingine ya kupanda viwango vingine vya kiroho. Amen. Na uwe tayari katika hayo katika jina la Yesu. Tuko tayari? Amen. Basi leo tutakuwa tunajifunza nafasi Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu. Mama anataka nihubiri nikiwa Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunajifunza nafasi ya maombi katika kumjua Mungu. Nafasi ya maombi katika kumjua Mungu. Haleluya. Nafasi ya maombi katika kumjua Mungu. Haleluya. Kuna kitu cha tofauti leo nataka nikuoneshe ambacho kitakusaidia kufahamu maombi yanakusaidiaje kumjua Mungu. Nitaenda kwa dakika chache kwa sababu ya muda, lakini naamini kuna vitu utakuwa unavipata. Tuangalie kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 28. Luka sura ya 9 mstari wa 28. Luka sura ya 9 mstari wa 28. Kabla tujaenda kusoma maandiko, nataka nikuelekeze kitu kimoja. Kiwango chako cha kumjua Mungu kinaathiriwa sana na maisha yako ya maombi. The more you pray, ndivyo ambavyo unamjua Mungu. Kwa kadiri unavyoomba ndivyo unavyomjua Mungu. Kuna watu unaweza ukakuta wanamjua Mungu katika kimo kikubwa sana katika Kristo, na kuna watu hawamjui Mungu katika kimo stahiki katika Kristo kwa sababu ya viwango vya maombi. The more you pray, utagundua kiwango chako cha kumjua Mungu kinapanda. Sema amen. Angalia Luka sura ya 9 mstari wa 28, nikuonesha baadhi ya vitu. Baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walionekana katika utukufu. Hebu sema, walionekana katika utukufu. Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwako hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Hali ajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa. Walipoingia katika wingu hilo, sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake, nao wakanyamaza wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. Sema amen.
Moja ya kitu ambacho nataka ufahamu ya kwamba kiwango chako cha kumjua Mungu kinaathiriwa na kiwango chako cha maombi. The more you know, the more you pray, the more you know God. The more you pray, the more you know God. Hii ni story ambayo inamzungumzia Yesu. Siku hiyo Yesu amepanda mlimani kwenda kuomba. Na alipopanda mlimani kwenda kuomba, kuna kitu nataka ukinote hapo. Ameenda mlimani kuomba akiwa na wanafunzi wake. Sema Yesu akiwa chini ya mlima. Sema Yesu akiwa chini ya mlima. Yesu huyu ambaye alikuwa chini ya mlima alikuwa hana utukufu. Alikuwa hana nini? Alikuwa hana mavazi meupe. Wako pamoja na Yesu wanaenda mlimani kuomba. Yesu hang'ai uso wake. Yesu hatishi. Wanamjua Yesu wa kawaida, mtoto wa Mariamu, rabi, mwalimu, mtu aliyeshuka kutoka kwa Mungu. Hana utukufu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Huyu Yesu ni Yesu wa chini ya mlima. Na wewe niongee kitu kimoja kabla sijaenda mbele zaidi. Yesu ambaye walikuwa na experience naye wakiwa chini ya mlima ni Yesu tofauti na yule ambaye walimuona akiwa juu ya mlima. Yesu ambaye walipata experience naye, Yesu ambaye alikuwa chini ya mlima, at the bottom of the mountain, is different from Jesus at the top of the mountain. Yesu ambaye amebadilika uso afanani na Yesu yule ambaye alikuwa yuko chini ya mlima. Lakini ngoja nikuelekeze ilikuwaje mpaka Yesu akawa tofauti na wakamuona kwamba Yesu ni tofauti. Yesu amewachukua twende mlimani kuomba. Maandiko yanasema walipoenda mlimani kuomba, wakiwa katika kuomba, wanafunzi wao walikuwa kwenye usingizi. Lakini ashukuriwe Mungu, na wao walienda mlimani kufanya nini? Kuomba. Let me tell you something. Experience ya Mungu kwa mtu anayeomba ni tofauti na ya yule asiyeomba. Kwa mfano, experience yako wewe ambaye uko hapa sasa hivi ibadani ni tofauti na yule ambaye yuko nyumbani. Yale ambayo anafikiri mtu aliye nyumbani ni tofauti na wewe unayefikiri ukiwa ibadani. Unanielewa ninachoongea? Wanafunzi wa Yesu hawakumjua Yesu vizuri mpaka walipopanda mlimani. Kuna viwango Mungu hawezi akajifunua kwako, akajidhihirisha kwako, except amekuchukua umeenda pamoja naye mlimani kuomba. Kuna watu wanasema, Mungu nataka nikujue, nataka nikufahamu. Moja ya kitu ambacho utahitaji ubadilishe ni mifumo yako ya maombi. Unapobadilisha mifumo yako ya maombi, kuna shift of dimensions in the spirit to know God. Kuna badiliko la kumjua Mungu linatokea ndani yako. Wanafunzi wa Yesu wameenda pamoja na Yesu wapi? Mlimani. Hao wanafunzi, listen to me, hao wanafunzi hawajawahi kumuona Yesu akiwa katika utukufu wake. Lakini kwenye siku hii wameondoka na Yesu, wameenda mlimani. Walipoenda na Yesu, huku Yesu wamemwona ni wa kawaida, wala Yesu hashtui. Yesu anapiga naye story wakiwa njiani. Yesu anaongea naye kama wa kawaida. But listen, walipofika mlimani, walipoomba wakachoka, wakafanya nini? Wakalala. Ni bora ukalala mahali ukiwa unaomba kuliko ukalala ukiwa hauombi. Kuna mtu anaweza kusema, unajua kulala kwenye maombi ni vibaya. Afadhali mtu anayelala kwenye maombi kuliko yule anayelala nyumbani na haombi kabisa. Experience zao ni za tofauti kabisa. Umenielewa? Na ndio maana nikufunze kitu kimoja, usije ukakaa kuna siku ukaanza kujisikia hatia kwamba nimeenda kwenye maombi alafu nikawa nalala usingizi. No. Sometimes miili inachoka. Na ndio maana tunaombaga Roho Mtakatifu tutie nguvu. Kuna wakati umeamka uombe, umepiga magoti, unalala hapo hapo. It is better. You can have some encounters and revelations.
Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kuliko mtu ambaye haombi kabisa. Ni bora mtu ambaye amepiga magoti anaomba rakapata kapa ekapara, mwili ukachoka akalala. At least itakuwa kama wanafunzi wa Yesu wameenda na Yesu mlimani, wakaomba, wakachoka, wakalala. Walipoamka wanafungua macho in the place of prayer, wakiwa mahali pa maombi, wanafungua macho, wanaona si Yesu yule tuliyekuwa naye chini ya mlima. Wangapi wananielewa? Ni Yesu mwingine amejifunua katika utukufu mwingine. Wangapi wananielewa ninachoongea? Unaweza ukaona hapa Jesus at the top of the mountain is different from Jesus at the bottom of the mountain is different from Jesus at the top of the mountain. Kulikuwa na transfigurative revelation of Jesus at the top of the mountain. Kulikuwa na badiliko la ufunuo wa Yesu mwenyewe wakiwa juu ya mlima. Wangapi wananielewa ninachoongea? Yesu ambaye walikuwa naye mlimani wanaona sio Yesu yule. Yesu alikuwa amevaa labda kanzu ya zambarau, sababu Yesu alikuwa anavaa mavazi makali. Mnanielewa? Vazi lililopigiwa kura lilikuwa sio vazi yeboyebo, lilikuwa ni vazi la bei kali. Na ni obvious inawezekana lilikuwa vazi la rangi ya zambarau. Mnanielewa? Amevaa lile vazi, wamefika pale mlimani wanakuta vazi sio tena zambarau, wanaona mtu ana mavazi meupe. How comes? Yesu ambaye tumetoka naye kule amebadilika. In the place of prayer, Mungu ana tabia ya kujifunua katika utukufu mwingine kwa watoto wake. So sometimes Mungu anapokupush uingie kwenye maombi, kuna sura yake anataka ajifunue kwako. Unanielewa ninachoongea? Yesu ambaye yupo katika hali ya utukufu hawezi akajionesha kwa mtu asiyeomba. Mara zote mtu ambaye anaanza kuomba anaanza kutembea kwenye viwango fulani vya ufunuo kuhusu Mungu. Anaanza kutembea kwenye viwango vya ufunuo kuhusu Yesu. I want you to understand this. Kwa kadiri ambavyo utaanza kuomba kwa nguvu, utaona kuna viwango vya utukufu wa Yesu vinaanza kuonekana kwako. Kuna wakati lazima useme, nimechoka kutembea kwenye viwango vya kawaida. Nimechoka kuwa Mkristo wa kawaida. Nimechoka kuwa mtu mwenye ufahamu wa kawaida kuhusu Kristo. And you need to press on in prayer. Unahitaji uanze kuenda kwa maombi ili kuanza kumwona Mungu kwa sura nyingine. Umeelewa ninachoongea? Angalia kitu gani kinatokea pale, nikuoneshe vizuri. Amen. Mstari ule wa 29. Ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka, kukatokea transfiguration. Uso wa Yesu unageuka. In the place of prayer, uso wa Yesu ukafanya nini? Lakini ukweli ni kwamba Yesu alikuwa analivua vazi lake la kawaida, akajifunua vazi lake la utukufu. Do you understand what I'm saying? Lakini waliokuwa wanaona kwamba Yesu ana utukufu walikuwa ni wanafunzi. Wamekaa wanaangalia, anasema inakuwaje sasa hivi mwalimu amegeuka? Mfano, kwenye biashara yako kuna kiwango unamjua Mungu, but the more you pray, kuna kiwango Yesu atajifunua kwenye biashara yako mpaka unasema no, what kind of God is this? Kuna kwenye mahusiano yako kuna namna unaona mambo yanaenda, lakini kuna kiwango Mungu ana tabia ya kujifunua kwenye mahusiano the more you pray. Kuna sura ya Yesu ukianza kuomba kwenye mahusiano yako. Kuna sura ya Yesu waga inajifunua kwenye biashara yako ukianza kuomba. Kuna sura ya Yesu inaanza kujifunua kwenye huduma yako ukianza kuomba. Ni tofauti na sura ile ambayo ulikuwa na Yesu at the bottom of the mountain. At the top of the mountain anaanza kujifunua in a glorious way.
Anaanza kujifunua katika mng'ao wa utukufu. Ndio wakati ule watu wakiwa wanakuangalia wanasema, mbona unaonekana kama sio wa kawaida? Mahusiano yako sio ya kawaida, huduma yako sio ya kawaida, ndoa yako sio ya kawaida. At which moment? The very moment umeanza kumtafuta, you begin to seek him. Wakati unamtafuta, kuna revelation about God begin to change. Wangapi wananielewa ninachoongea? Maandiko yanazungumza kwamba at this moment Yesu akageuka, mavazi yake yakametameta, yakafanya nini? Yakametameta. Kuna Kristo ambaye anang'aaga. Achana na yule Kristo ambaye amepaka mafuta nyumbani, aliyoletewa na Mariamu, aliyoletewa na Mariam Magdalene, aliyoletewa labda na Susan mkewe Kuza. Listen, kuna glory ambayo Yesu anayo ambayo sio ya mafuta haya. Na ile manifestation inakuwa the moment you begin to seek him. Unapoanza kumtafuta, then watu wana notice ya kwamba wewe sio wa kawaida. Hata ukianza kuongea watu wanajua kabisa, hapana, haya maneno hayajatoka kwenye ukanda wa kawaida. Unajua kuna mafundisho tukianza kujifunza ni mafundisho yaliyokaa kwenye ukanda wa kawaida. I want to know God, I want to know him more. What I have to do is to go with Jesus at the top of the mountain. Nataka nimjue Mungu zaidi, lazima nitoke kwenye viwango vya kawaida, nipande viwango vya mlimani. Niende wapi? Niende mlimani. Rakabasko paradise. Repatakababashatelebakatalabas. At that moment you begin to pray, kuna Kristo anaanza kujifunua ndani yako. Sema amen. Angalia mstari wa 30 pale. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walionekana katika utukufu. Sema walionekana katika utukufu. At the top of the mountain, Kristo anaonekana katika nini? Imagine kwenye biashara yako, at the top of the mountain, biashara yako inaanza kuonekana katika utukufu. Manifestation ya Kristo kwenye biashara yako ukiwa unaomba ni tofauti na ukiwa at the bottom of the mountain. Biashara yako ukipanda nayo mlimani na Yesu lazima igeuke. Utaanza kumjua Yesu kwa viwango vingine kwenye biashara. Utaanza kumjua Yesu kwa viwango vingine kwenye huduma. Yes, utaona kabisa hapa, this is God. This is God that I want. Kuna utukufu ukianza kuona, kuna wepesi ukianza kuona wa mambo, una notice kwamba huu ni wepesi unaotokana na Mungu peke yake. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake. Sasa okay, hapo walikuwa wananena habari za kufariki kwake. Kuna mahali ambapo Yesu ataanza kunena habari za utukufu wako. Amen. Tutaangalia kwa Musa. Musa kuna viwango vya maombi ambavyo alipokuwa anapanda Mungu alikuwa anambadilishia utukufu. Baada ya maombi ya siku 7, maandiko yanasema Mungu akamwita Musa katika wingu, akamwambia njoo. Unaona, Mungu anamuita anamwambia njoo huku kwangu ukae na mimi. Mungu anapomwita Musa, Musa aliyeshuka mlimani kutoka juu ni tofauti na Musa ambaye alikuwa chini. Musa aliyekuwa chini alikuwa hang'ai. Musa aliyekaa siku 40 mlimani na Yesu, aliposhuka watu walishindwa kumtazama kwa sababu amekaa na Mungu mwenye utukufu katika viwango vingine. Umeelewa? Ila ni wakati ambapo aliingia kwenye prayer. Ameingia kule ndani ya wingu, anatoka akiwa na sura nyingine. Hiyo sura ameipata wapi? In the place of prayer. Ni mahali pa maombi ambapo utaiona sura ya Kristo halisi. Utaona sura ya Mungu halisi. Na remember, every moment unapokaa in the presence of God, unaanza kubadilishwa kufanania sura ya Kristo. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Unapokaa kwenye uwepo wa Mungu, unaanza kubadilishwa kufanana naye.
Naomba tuangalie mambo kadhaa. Kwa nini viwango vyako vya kumjua Mungu vinabadilika ukianza kuomba? Kwa nini viwango vyako vya kumjua Mungu vinaanza kubadilika ukianza kuomba? Jambo la kwanza ni kupitia ufunuo unaoupata wakati wa maombi. The revelation that you receive in place of prayer, in the place of prayer. Ufunuo unaoupata wakati unaomba haufanani na ufunuo unaoupata ukiwa umekaa. Mara zote kuna kitu kikiwa kinaingia ndani yangu ni wakati ambao I pray. Kuna wakati nikiwa naomba, kuna namna naanzaga kuyaona maandiko tofauti. Akiwa juu ya mlima, sikiliza, wakiwa juu ya mlima wanafunzi wa Yesu. Nikuoneshe kitu hapa. Angalia ule mstari wa 36, 35 na 36. 35 na 36. Sauti ikatoka katika wingu ikasema, huyu ni mwanangu mteule, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake, nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. Sauti ikasikika. In the place of prayer ndo kuna revelation about God. Umeona Yesu anaanza kujitambulisha, anatambulishwa, huyu ndiye mwanangu mpendwa. Kuna ufunuo kuhusu Mungu unapatikana mahali pa maombi. Kuna vitu unataka kujua kuhusu Mungu, hautavijua ukiwa umekaa sokoni. Kuna vitu unataka kuvijua kuhusu Mungu, hautavijua ukiwa umekaa mtaani, umekaa na marafiki. Kuna vitu unaanza kuvijua endapo tu umekaa mahali pa maombi. Kuna vitu unaanza kuvijua wakati umefumba macho yako, wakati unasema radoske brahadas. Una shift kutoka kwenye natural realm to the supernatural realm. Unatoka kwenye ukanda wa mwili unaingia kwenye ukanda wa roho. Now I begin to see and to hear things of the spirit. Naanza kuona na kusikia vitu vya Mungu aliye hai. At this moment I'm in the place of prayer. So naanza kumjua Mungu kwa viwango vingine kabisa. Musa, njoo huku kwangu nami nitakupa mbao na ile sheria. Musa hakupewa mbao na sheria akiwa yuko chini ya mlima. Ilibidi aanze kutravel in the place of prayer, mahali ambapo alipewa mbao na sheria ya Bwana. Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi akakusemesha ukiwa unaongea tu na watu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Mungu anaanza kukusemesha wakati umeenda at the top of the mountain. Petro, unataka usikie sauti yangu kuhusu Yesu ni nani? Yohana, unataka kusikia sauti yangu kuhusu Yesu ni nani? Yakobo, unataka kusikia sauti yangu kwamba Yesu ni nani? Come at the top of the mountain. Huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. At the top. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kuna mahali Mungu anaanzaga kujitambulisha kwako, yeye ni nani kwako. Anaanza kuingia kwenye biashara yako, anaanza kujitambulisha, nataka unijue mimi ni nani kwenye biashara yako. Anaibariki biashara yako to the extent now you say, oh my God. Why? Umeenda at the top of the mountain. Kitu cha kwanza ambacho utakutana nacho, it is the voice of God. It is the clear voice of God. So you will begin to know God because you are staying in the place of prayer. Mahali pa maombi ndio pale Mungu anaanza kukusemesha na sauti yake. Umenielewa ninachoongea? Jeremia, unataka uisikie sauti yangu, come in the closet. Njoo mahali pa maombi. In the closet there I will speak to you. I will talk to you. Umenielewa ninachoongea? Ndio pale Mungu anasema na wewe kuhusu maisha yako. Anasema na wewe kuhusu kanisa. You receive revelation about God. Nisikilize, ukiona leo dini zinapambana ni kwa sababu hazimjui Mungu. Zina strive from the flesh. Zinapambana kutoka mwilini. Umeelewa ninachoongea?
Wanapambana kutoka kwa sababu they don't know God. Hawana ufunuo kuhusu Mungu ni nani, hawaombi tena. Na ndio maana the more you pray, utaanza kumwona Kristo na uhalisia wake. Utaanza kuona Mungu na uhalisia wake. Unasema now I know. Now I know. Every moment you go and pray, you say now I know. Kwa sababu gani? You see things. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usio. Anasemaje? Until you call me. Mpaka utakaponiita, then I'll begin to show you. Showing is revealing. Anasema nitaanza kukuonesha. I'll begin to show you the scripture that you don't know. I'll begin to show you the power that you don't know. So revelation of God inakuwa dhahiri in the place of prayer. Na ndio maana ukiniambia humjui Mungu, check viwango vyako vya maombi. Angalia umekaa kwenye kiwango gani cha maombi. Anza kuomba. The moment you begin to pray, utaanza kumwona Mungu katika utukufu wake. Wangapi wamenielewa ninachoongea? So the more unaomba, Mungu anajifunua kwako. Anajifunua kwako. Neno lake linakuwa halisi kwako. Utaona kitu kinatokea, Mungu anafungua masikio yako. When you pray, Mungu anafungua masikio yako. Kumbuka wakiwa mlimani Mungu akasema nao. Maandiko yanasema wakasikia sauti. Umeelewa ninachoongea? Wakasikia nini? Kusikia sauti means masikio yao yakafunguka. Listen, kumbuka wana masikio haya ya nyama. Haya masikio hayamsikiagi Mungu haya. Petro, Yohana, Yakobo, mpo at the top of the mountain. You will hear my voice. Mtaisikia sauti yangu. So in the moment wanaomba, rakabadoshki brahadagasha remashaka yadaba, anafungua masikio. Unajua kuna ile project nitakusaidia. Unajua kwenye ile kazi nitaenda na wewe. Achana na kile, nenda pale. In the place of prayer. Wangapi wananielewa ninachoongea? So wakati unaomba utaona Mungu anazibua sikio lako. Unanielewa ninachoongea? Kwa sababu hauwezi ukamsikia Mungu ikiwa sikio lako limeziba. Umeelewa ninachoongea? Yes, hauwezi ukamsikia Mungu ikiwa sikio lako limeziba. Angalia Isaya 50 mstari wa 5. Isaya 50 mstari wa 5. Bwana Mungu amenizibua sikio langu. Amenizibua. So there are moments sikio la mtu la rohoni linazibaga. Amezibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Amezibua. So in the place of prayer, kaboske baradas rakati baratasata eka parados leska brata kaba. Mungu anafungua sikio lako. Unaanza kumsikia Mungu, unaanza kumwelewa Mungu, unaanza kuelewa kwamba hii ni sauti yangu, hii ni sauti ya rafiki yangu, alinisemesha sana mambo haya, ndio maana nimesikia sikia haya mambo moyoni. But this one is the voice of God. Isaya anasema Mungu hufanya nini? Huzibua. Hufanya nini? Anazibua. Mungu ana tabia ya kuzibua masikio ya watoto wake ili wamsikie. Na ninakuombea asubuhi ya leo ili uhame viwango vya kumjua Mungu, Mungu azibue sikio lako katika jina la Yesu aliye hai. Azibue sikio lako katika jina la Yesu aliye hai. Kwenye kila eneo la maisha yako, Bwana akupe kuisikizisha sauti yake masikioni mwako na ukasikie sauti yake katika jina la Yesu aliye hai. Sikio lako lililokuwa na uzito wa kusikia lipokee neema ya kusikia kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai. Umsikie Bwana ukiwa umelala, umsikie Bwana ukiwa unatembea, umsikie Bwana ukiwa umesimama, umsikie Bwana ukiwa katikati ya watu, umsikie Bwana ukiwa katikati ya kusanyiko, umsikie Bwana ukiwa peke yako katika jina la Yesu. Neema ya kumsikia Mungu clearly iwe kwako katika jina la Yesu aliye hai.
Listen to me, maandiko yanazungumza wazi. Sauti ilipotoka mbinguni, wanafunzi wa Yesu hawakuwa na doubt kwamba this is the voice of God. Maandiko yanasema sauti ilitoka mbinguni. So they knew that this voice is coming from the corridors of heaven. So ilikuwa sio kwamba eti ni bahati mbaya ile sauti inasikika. No, that voice came direct from heavens. Then wanasikia anasema, no, this is the voice of God. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Hawakuwahi kusikia mahali sauti ya Mungu. But at that moment wanasikia sauti ya Mungu, wanasema yes, this is the voice of God. Na ndio maana wakaandika. Umeelewa ninachoongea? Sio Yesu aliyeandika haya mambo, waliandika wanafunzi. Luka mara baada ya kufanya research, kukusanya information kutoka kwa mitume, anaandika. Umeelewa ninachoongea? Yes. Sauti ya Mungu inakuwa clear wakati sikio lako limefunguka. Maandiko yanasema uzibua sikio langu. Uzibua sikio langu. In the place of prayer, sikio lako linazibuka. You begin to hear. Lakini kitu cha pili, jicho lako linaona. In the place of prayer. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha. In the place of prayer, your eyes become open. Macho yako yanafunguka. In the place of prayer. When you begin to pray, kaparatoski pakakatabalates, rakapaskoparadakataya baradisa, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. So your eyes begin to receive light of God wakati umeanza kuomba. So you begin to see God in his glory when you begin to pray. That's why every moment tunapoanzaga kuomba ibadani ndio pepo anatoka. Why? Kwa sababu kunakuwa na invasion of light. Mungu anakuja kama light in a particular place. Then hapo mahali watu wenye pepo wanaanza kuscream. Zile kelele za pepo ni kwamba at this moment tumeanza kuomba, tunaona kuna light inakuja. Hey, unanielewa ninachoongea? Kwa sababu every moment when we tunaomba, macho yanafunguka. Macho, macho, macho. So kuna watu ambao ni blind spiritually. Ni blind spiritually. They don't see what is right. They don't see what is wrong. They don't see the right way to go. But when you begin to pray, nitakufundisha na kukuonesha njia itakayokwenda. When you begin to pray, nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu. So at that moment umeanza kuomba, anaanza kukufundisha na kukuonesha njia. Huwezi ukaongozwa njia ukiwa blind. So your eyes will begin to be open in the spirit. I see the way to go. I see my life partner. I see the business to do. Why? My eyes become open when I begin to pray. Listen to me. Wakati unaomba, kuna wakati unaweza ukasikia kitu kama ndani huku kina pop pop. Kuna some ideas always come strong when we pray. Mungu anasema fanya hivi, toa sadaka hii, omba hivi. Sauti unasikia, yule ndo rafiki yako, yule ndo mke wako, yule. Ah, Mungu mimi sitaki. Nimesema yule. The moment you begin to pray, you begin to see. I see when I pray. I see when I pray. Hakuna mtu ambaye anaona spiritually kama haombi. Ukiona mtu anatembea na macho wazi in the spirit, ni kwa sababu he stays in the place of prayer. Anaanza kuona fursa za kufanya, anaona kazi ya kufanya, anaona mahusiano ya kuendelea nayo, anaona nyumba ya kupanga, anaona nyumba ya kujenga, anaona mahali pa kuishi, anaona biashara ya kufanya. In the place of prayer, God open your eyes to see. Unanielewa nachoongea?
Wakiwa katika kuomba, kitu gani kinatokea? Wakaona, wakafanya nini? Angalia mstari wa 32. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelewa na usingizi. In the place of prayer, wamelewa na nini? Na usingizi. Okay, nipo mahali pa maombi, ni kweli nimelewa na usingizi. Yakobo, ni kweli nimechoka, ninataka nilale. Ngoja niweke mto, niweke jiwe hapa. Umenielewa? Ni mahali pa encounter. Lakini amelala. Maandiko yanasemaje? Na wale walipokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi. Nitarudia tena, ni bora ulemewe na usingizi ukiwa unaomba kuliko kutokuomba kabisa. Hata Mungu anakuona umechoka. Sio dhambi Mungu akikuona umechoka. Do you understand? Kuna wakati mwingine kweli mwili unakuwa umefanya nini? Umechoka. Na bado uko rohoni. Hao watu bado walikuwa nini? Rohoni. Ni kweli wamechoka. Yani unajua Yesu tumetembea mchana kutwa. Unajua Yesu naye alikuwa ni mgumu. Yani kuna watu wanafikiriaga ni sisi tu tunawachosha. Ila Yesu alikuwa anachosha zaidi. Imagine usiku wa manane mmetoka ku Amen. Yesu hapa ametoka mlimani, ametoka kuhubiri, anaenda na wanafunzi. Wamechoka. Wanaenda wapi? Mlimani. Yesu kama alikuwa ana huruma vile, unafikiri alikuwa hajui kama wamechoka? Yesu alikuwa anajua. Listen to me. Kuna wakati unakuwa kweli umechoka, hata Yesu anajua. Nenda naye hivyo hivyo kwenye maombi. Umeelewa? Nia yako, I want to see you. I want to see you. Hata kama nimechoka, ndalala huko huko kwenye maombi. Kama ni mkesha, nitakesha huko, ndalala huko. Wangapi wamenielewa ninachoongea? So at this moment, hawa jamaa wako mlimani, wamelemewa na nini? Alafu wakafanya nini? Angalia. Angalia. Mstari wa 32. Lakini walipokwisha amka wakiwa mlimani, walifanya nini? Angalia maandiko yanasemaje? Waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Maana yake wale walikuwa sio katika utukufu kama ilivyokuwa Yesu. Na ndio maana walimuidentify. Maandiko yanasema Yesu alikuwa katika utukufu wake. Macho yao yakafunguka papu. Yesu ndo alivyo hivi. Kuna vitu hautaviona kwenye utukufu wake unless you begin to pray. Kuna watu hautawachukulia kwenye uzito ambao Mungu amewapa isipokuwa umeanza kuomba. Unaweza ukakaa na mtu miaka 10 ukamwita dada, ila mpaka siku macho yako yamefunguka, unaangalia unasema no, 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 hizi ni nyama katika nyama zangu na mifupa. Ndio siku hiyo unabadilisha kauli, unasema Mungu, ninaomba huyu ni mke wangu. Ila siku zote ulikuwa unasema huyu ni dada yangu. But the day ulipoanza kuomba, macho yako yakafunguka. Kuna mahali ulikuwa unapita kila siku, ulikuwa uoni eneo la biashara, lakini siku hiyo umeomba, Mungu anafungua macho pap. Unasema hivi, kwa nini nisiweke biashara hili eneo? Unaanza kumtafuta mwenye eneo, unaingia naye ubia. But after prayer, wangapi wamenielewa ninachoongea? Mara zote unapoanza kuomba, kuna vitu Mungu anafungua macho yako kuanza kuviona. Mungu, niambie huyu dada ni nani? Niambie huyu kaka ni nani? Kuna watu umekaa nao, unatakiwa ufanye partnership nao za biashara. Ni kweli unaona kama hawana uwezo kama wewe, hawafanani na wewe, unawaona ni wa kawaida, but what God is trying to tell you, fanya partnership na wewe. Umeelewa? Potifa, umekaa na Yusufu, sio mtu wa kawaida, mpe nyumba yako yote aisimamie na biashara zako zote aisimamie. Alafu nyumba yako yote na vitu vyako vyote vinafanikiwa mikononi mwa Yusufu. Usimchukulie kawaida Yusufu kwa sababu ametoka Misri. Huyo ni baraka, mweke kwenye miradi yako. Ila ukimwangalia Yusufu ni kijana aliyekonda konda kwa sababu ya utumwa.
Apendezi sana, havai suti kama unavyovaa.